Uamuzi wa chama tawala cha Afrika Kusini ANC kumsimamisha uanachama rais wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma umepokewa kwa mitazamo mbalimbali, huku wengi wa makada wenzake wakiunga mkono hatua hiyo. ANC imetangaza uamuzi huo mjini Johannesburg baada ya kikao chake, huku rais wake Cyril Ramaphosa akisema ni jambo gumu wamelazimika kulifanyia kazi kwa kuzingatia kanuni za chama chao baada ya Zuma kuonekana yupo kinyume nao. Kilichomponza Zuma ni kitendo chake cha Desemba mwaka jana alipotangaza kukiunga mkono chama kipya cha Umkhonto we Sizwe, akisema kuwa hatakipigia kura chama cha ANC, huku akiwashambulia viongozi wa sasa wanaoongozwa na Ramaphosa. Katibu mkuu wa ANC Fikile Mbalula amewaambia waandishi wa habari kuwa Zuma pamoja na wengine wote ambao wanakwenda kinyume na misingi ya chama hicho kikongwe watafukuzwa mara moja. Hayo yanafanyika wakati ambapo Afrika Kusini inatarajiwa kuwa na uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo kuna hisia kuwa huenda ANC ikakabiliwa na upinzani mkali zaidi tangu chama hicho kilipoingia madarakani mwaka 1994.